Tunaomba dua kumwambia mke, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi zawja wa khaira ma jabaltaha laha, ma jabalta laha, jabalta ay khalaqta. Falinsan majbulan ala alajala, mwanadamu kaumbwa kwa pupa, ni mtu ambaye ana sifa hiyo. Walidhan, kwa ajili hiyo, fa innahu qad yataajal ma yadhurru, huenda akafanya haraka kuomba yale ambayo yanamletea dhara, kwa sababu hai ndio maumbile yake. Kwa hivyo ili yaondokane kule Muislamu ni Qur'ani, hakuna kingine. Ustaarabu sisi ni Qur'ani, hakuna chochote kile. Ndio maana akasema wayad'u al-insanu bisharri, na mwanadamu huomba anapofikwa na mashaka, huomba shari, duau bil khairi, kama vile ambavyo anavyoomba khairi basi ndivyo anavyoomba shari. Subhanallah. Wa kana al-insanu ajula, na mwanadamu amekuwa ni mwenye pupa, nature yake ni mtu mwenye pupa. Allah anasema waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, na tumeufanya usiku na mchana ni alama mbili, dalili mbili, miujiza miwili ya nini? Ni alama na ishara zinazoonyesha utukufu na uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yamesema wapi? Yamesema ndani ya kitabu kitukufu Qur'ani. Je, hatuna usiku na mchana? Sie uhalisia tunao. Kama tunao ni kweli, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ambacho Qur'ani imesema kwamba usiku upo na mchana upo, lakini anasema sababu ya kuweka usiku na mchana ni aya, tumezifanya ni ayataini, ni alama, dalili mbili sisi za kumtambua na kumwelewa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu, wallahi makafiri wanajua hasa kwamba umadhubuti wa waumini uko ndani ya Qur'ani, ili tuwaweze, tuwapate, tuwaondoshee kuitambua Qur'ani. Na ndilo ambalo sisi limetufika leo. Vijana wengi wanavutika kwa mambo ya kikafiri na wanakuwa ndo mstari wa mbele. Ukiwatazama hawana dini, hawamjui Mola, wazaliwa tu, lakini dini ya Mungu hawaitambui. Hawana malezi hao, wako nchancha, baba mmoja mama mmoja, au mama tu baba hawana. Hao ndo ambao mara nyingi sana wanaokosa usimamizi barabara, basi hao ndo huvutwa, linalopigwa basi wao ndo wanakuwa ndo waendeshaji, na ndo wengi hawa, subhanallah. Famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira, tukafuta alama ya usiku na tukajalia alama ya mchana yenye kutoa mwangaza, mubsira, yenye kutoa nuru. Litabtaghu fadlan min rabbikum, tumeyafanya haya ili nyinyi mpate kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsiratan, tukaiondosha kuifuta, tukaifuta kwa maana tukaiondosha alama ya usiku na tukaiweka alama ya mchana tena yenye kutoa nuru au mwangaza. Litabtaghu fadla min rabbikum, ili nyinyi muweze kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Sababu ya kuweka usiku kisha mchana kisha usiku kisha mchana, litabtaghu fadla min rabbikum, ili muweze kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Ingawa inatokezea kuna watu wanafanya kazi usiku, lakini aghlab ya maisha ya wanadamu yanafanywa katika kipindi ambacho ni hichi ambacho si cha usiku. Hata wale wanafanya kazi usiku ni kwamba wanahitajia mchana ili wafanye kazi usiku. Kwa nini? Kwa sababu aidha kama mtu yuko kiwandani, kiwanda kile hakitofanya kazi kama hakuna kile ambacho kimezalishwa kutoka mashambani. Namna gani mashambani? Wakati wa mchana. Kwa hivyo usiku watu wanapumzika wapate nguvu ya kutafuta riziki wakati wa mchana, na mchana ndiyo sehemu ya watu kutengeneza maisha. Wajalna naha ramaasha. Kwa Hiyo umewekwa usiku na mchana, usiku unakuja mchana, usiku unakuja mchana, hivi vinageuzwa. Na anayefanya kazi ni mmoja tu, ni Allah, hakuna mwingine. Lau kama mwanadamu angekuwa na nafasi hii, anamiliki usiku na mwingine anamiliki mchana, tungeumia. Yule wa usiku kwa raha zake hataki uondoke usiku, atazuia. Yule wa mchana mambo yake hajamalizika na mambo yake hajakaa sawa, tajiri na uwezo mkubwa, mchana usiondoke, na watu wamechoka na kupumzika, itakuwa mashaka. Lakini uadilifu ni mwenye Mola, na anamiliki usiku, anamiliki mchana. Kul araaitum in ja'ala Allahu layla sarmadan ila yaumil qiyama, ikiwa atajalia usiku mmoja kwa moja mpaka nani atakuleteni mchana? Nyinyi mko mnashughulika na maisha nani zaidi ya Allah? Hakuna. Kwa hiyo tunaondosha usiku kwa kuleta mchana, na mchana huu unakuwa unatoa nuru, unatoa mwangaza, ili mtafute fadhila kutoka Mola wenu. Na sio hilo tu, walitaalamu, na ili nyinyi mpate kujua adada sinina, idadi ya miaka. Miaka jamani mingapi? Mtajuaje? Usiku na mchana unajulisha kupata idadi ya miaka, walhisaba, na kujua hesabu. Adad na hesabu mpate kujua. Adad ni ile idadi kubwa. Mfano mwaka mmoja una siku 360 mathalan. Hii 360 ndio tumeshajua sisi. Kwa hiyo mwaka unaofuata wa pili, unaofuata unaoingia, ndio idadi ya miaka unaijua hiyo sasa. Kwa hivyo huwezi kujua idadi mpaka ujue hesabu. Hesabu ni ile siku ya kwanza, siku ya pili, siku 20, mwezi mmoja, unafuata mwezi mwingine, ndio hesabu ile sasa. Allah amesema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda. Idadi ya miezi kwa mwaka ni miezi 12. Sasa utajuaje hiyo miezi? Utaijua vipi? Ndio kaweka usiku na mchana. Huu ndio unakupa hesabu ya siku. Ukimalizika huu ukaja huu, usiku mwingine, siku nyingine, siku nyingine. Kwa hiyo unapata siku 30 ambayo ni mwezi mmoja, unapata miezi 12, unapata mwaka mmoja, siku hizo 360. Kwa hiyo hili ndio lengo. Waja'alna laila wan nahara ayatain famahawna ayata layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sina wal hisab. Wa kulla shay'in, na kila kitu, fassalnahu tafsila, na kila kitu ndani ya kitabu hichi kitukufu Qur'ani tumekieleza kwa upambanuzi uliokuwa mkubwa sana. Fassalnahu, tumekieleza tafsila, kwa upambanuzi uliokuwa mkubwa sana. Ai wa khalaqna laila wan nahara, tumeumba usiku na mchana, alamataini, alama mbili hizo, dalataini, ambazo zenye kuonyesha ala wahdaniyatillahi wa qudrati, zinaonyesha juu ya upweke na uwezo wake Allah. Kama kuna waungu wawili wana nguvu sawa, basi wangevutana juu ya usiku na mchana. Mmoja leo usiku bakie, mwingine usiku ondoke. Kwa kuwa mmoja tu na ndio mwenye uwezo, hakuna anayemshinda, basi unaona kanuni ni moja, haibadiliki, hakuna kukizana, kwa sababu Allah ni mmoja. Wa khalaqna al-laila wan-nahara alamataini dalataini ala wahdaniyati llahi wa qudratihi lima fihima min ikhtilafi fi tuli wal qasr, ndani yake kuna tofauti ya urefu na ufupi, wal harara wal buruda, na ujoto na ubaridi. Hivi sasa baina ya usiku na mchana kipi kirefu zaidi? Mchana mrefu, usiku mfupi. Hivi sasa ndio maana alfajiri kwa majira yetu sasa hivi sasa 11 kasoro dakika 5 kadha hivi ishaingia alfajiri, 12 dakika 5 jua hilo lachomoza. Wakati huo jua lachomoza saa 1, leo 12 dakika 5 jua kweupe. Ukisali alfajiri kutoka kidogo lishakuwa kweupe, 12 na kidogo jua lishachomoza. Kwa hiyo sasa hivi mchana ni mrefu kuliko usiku. Halafu tunapata ubaridi na ujoto kwa kupitia usiku na mchana. Vyote tunavyohitajia, tunataka tupate baridi, tupate joto. Ndio maisha yanakwenda mwanadamu.